Karibu mtazamaji kwenye makala hii inayoelezea ushiriki wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2022, ambayo kitaifa maonyesho hayo yalifanyika jijini Mbeya kwenye viwanja vya Mheshimiwa John Mwakangale. Kupitia maonyesho hayo, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA walikuja na mpango wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima, mpango ambao ulizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mkurugenzi Mkuu wa TFRA Dr. Stephen Ngailo anaelezea utaratibu mzima wa mbolea ya ruzuku.
TFRA chini ya Wizara ya Kilimo itakuwa ndio mtendaji mkuu katika usimamizi wa mpango huu wa ruzuku. Sasa katika mpango huu wa utoaji wa ruzuku, tofauti na miaka iliyopita au ruzuku zilizopita, mwaka huu ruzuku itakuwa tofauti kwa sababu ni lazima washiriki wote kwa mnyororo wote wa utoaji wa ruzuku waweze kutambuliwa, kuwatambua waingizaji wa mbolea nchini, kuwatambua wazalishaji wa ndani, kuwatambua mawakala watakaouza mbolea hizo za ruzuku, pamoja na kumtambua mkulima. Hii itafanyika kwa njia ya mfumo kimtandao au kidijitali. Kwa hiyo tunategemea kwa kufanya hivyo kwa kutumia mfumo huu hakutakuwepo na udanganyifu wowote, kwa sababu kila mmoja kwa mshiriki yeyote atakuwa ametambuliwa yuko kwenye mfumo, na hata mkulima anapoenda kuchukua mbolea kwa wakala lazima aonyeshe namba yake ambayo atakayopewa wakati wa usajili. Hivyo ni muhimu sana kwa wakulima kujitokeza kwa wingi kujisajili ili waweze kunufaika na mpango wa serikali wa kutoa ruzuku ya mbolea kuwapunguzia makali ambayo waliyapata katika msimu uliopita. Sasa ni wapi usajili utakaofanyika? Usajili utafanyika kwenye ofisi ya kijiji au kwa mtendaji wa kijiji au kwa mtendaji wa mtaa. Kwa hiyo tunategemea mkulima aende pale akajisajili, na bahati nzuri sana kwamba mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini imepewa kipaumbele cha kwanza. Tumeshasambaza vitabu vya usajili hivi hapa kwa mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Tumepeleka Iringa, tumepeleka Njombe, tumepeleka Ruvuma, Mbeya, Songwe, Rukwa na Katavi, na tumepeleka mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Hasa fomu hii ni rahisi sana, fomu ya usajili wa wakulima kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Sasa ukifungua ndani ni rahisi sana. Kwanza imeandika jina la majina matatu ya mkulima, jinsia yake, tarehe ya kuzaliwa, namba ya simu, aina ya kitambulisho alichonacho, kama ni cha kupiga kura cha NIDA, tungependelea sana kitambulisho cha NIDA, alafu kata yake of course na kijiji, alafu pia inaonyesha na ukubwa wa shamba alilo nalo, na hilo shamba je, amekodi au amemiliki, na pia mpaka kitongoji anachotoka. Kwa hiyo unategemea baada ya hayo huyu mkulima kuandika hizo taarifa zake, hapa chini itakuwa imesainiwa na mtendaji wa afisa ugani, imewekewa na mtendaji wa kijiji, alafu pia na mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo unategemea taarifa zitakazopatikana kwenye kitabu hiki zitakuwa ni taarifa ambazo ni sahihi na zimehakikiwa na uongozi wa serikali ya kijiji pale kule kwenye halmashauri. Kwa hiyo unategemea hakutakuwepo na udanganyifu. Hatutegemei kwamba mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, afisa ugani wamwandike mkulima hewa. Na kimsingi baada ya usajili huu tutaenda paka kuchukua naita coordinates za shamba, kuliverify ile shamba, kuhakiki ile shamba kama hii mkulima alichosema je ni sahihi. Hata ukubwa mkulima aliosema kwamba na eka 10, tutaenda kuhakiki kwa kutumia hizo GPS coordinate kwa kujiridhisha kama je ni kweli. Inawezekana amesema 10 kumbe ni eka 5. Kwa na atapewa mbolea kulingana na ukubwa wa shamba lake. Kama una eka 1 usitegemee kwamba utapewa mbolea ya eka 5. Kwenye mfumo utakuwa unakuzuia wewe usiende zaidi ya kile mahitaji ya shamba lako. Kwa sababu tunaangalia ushauri wa wataalamu wameelekeza kwa hapa Mbeya kwa mfano, kwenye eka moja utakiwa utumie mifuko mingapi ya mbolea kupandia.
Na mifuko mingapi ya mbolea kukuzia. Kwa hicho ndicho utakachopewa kulingana na ukubwa wa eneo lako. Kwa hiyo nitoe shime kwa wakulima kwenda kujisajili ili waweze kunufaika au kupata ruzuku ya mbolea ambayo serikali imepanga kuitoa katika msimu huu. Niwahakikishie kwamba bei za mbolea mwaka huu zitakuwa ni nzuri. Inawezekana tukarudi kule tulikotoka zile bei za mwaka 2019, 2020. Kwa wakulima wajiandae kulima, tuombe Mungu hali ya hewa iwe nzuri.
Bi Matilda Kasanga ni kaimu meneja wa uhusiano, mawasiliano na elimu kwa umma wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Hapa anatoa tathmini nzima ya matokeo ya maonyesho ya Nane Nane kwa TFRA.
Maonesho ya mwaka huu ya wakulima Nane Nane hapa Mbeya yamekuwa ni ya kipekee sana. Kwanza ni kwa sababu ya mwitikio mkubwa ambao umekuwepo. Wakulima wamejitokeza kwa wingi sana wakiwa na kiu cha kutaka kujua nini hasa kimejiri katika banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Tulikuwa tumejipanga kwanza kutoa elimu katika eneo la matumizi sahihi ya mbolea, lakini pili kutoa elimu katika biashara ya tasnia ya mbolea na fursa zilizopo za uwekezaji katika tasnia ya mbolea. Lakini tatu, tumetoa elimu kuhusiana na swala zima la upatikanaji wa mbolea nchini pamoja na swala ambalo linaenda kufanyika katika muhula au tuseme katika msimu wa kilimo wa 22-23, yani swala la utoaji wa ruzuku, mpango wa serikali wa kutoa ruzuku kwa wakulima nchini. Wakulima kama unavyofahamu, nyanda za juu kusini ni kanda ya kilimo, ni kanda inayotegemewa na nchi katika kuzalisha chakula na swala zima la usalama wa chakula. Kwa hiyo tumetembelewa na wakulima zaidi ya 1,200 waliofika katika banda letu na kutaka kujua ni namna gani watafaidika na ruzuku ambayo serikali imewekeza zaidi ya bilioni 150 za kutoa ruzuku kwa wakulima wote nchini. Kwa hiyo tuliwapata, waliuliza maswali, tukafafanua hasa katika swala zima la mkulima kutakiwa kujisajili ili aweze kunufaika na mpango mzima wa utoaji wa ruzuku. Makundi mbalimbali yaliweza kutembelea katika banda letu. Kwanza ilikuwa ni kundi la madiwani kutoka katika karibia halmashauri zote za mikoa ya nyanda za juu kusini, lakini pia tulitembelewa na wabunge, tulitembelewa na viongozi wakuu wa nchi, tulitembelewa na mawaziri katika banda letu, tulitembelewa na viongozi wa vijiji na vitongoji. Wote hao nia yao ilikuwa kutaka kujua ni kwa namna gani serikali imejipanga katika kutoa mbolea za ruzuku kwa wananchi. Kwa hiyo ni jambo limetutia faraja sana kwamba kazi inayofanyika na mamlaka ni kazi inayothaminiwa na wakulima, lakini na taifa zima kwa ujumla.
Ili mbolea hizi ziweze kuwafikia wakulima nchi nzima, wasambazaji wa pembejeo Tanzania ni wadau muhimu sana katika kuhakikisha mbolea hizi zinawafikia walengwa. Bwana Gerald Mlenge ni mwenyekiti wa wasambazaji wa pembejeo Tanzania, naye anaelezea namna ambavyo TFRA imekuwa ikiwashirikisha kila wakati ili kuhakikisha mbolea zinawafikia walengwa.
Kama mwenyekiti wa wasambazaji pembejeo, tumeridhishwa na hali ambayo inayokwenda kwa ruzuku ya serikali iliyotangazwa na Mheshimiwa Rais leo, iliyozinduliwa na Mheshimiwa Rais leo. Naamini inaweza kuja kuboresha kipato cha wakulima. Lakini tunachoomba sisi kama wasambazaji pembejeo, serikali ikae na sisi, ione namna ya kumaliza changamoto zetu. Sisi ndio tutakayokwenda kwenye makampuni kwenda kununua mbolea hizo na kwenda kumfikishia mkulima kwa kupitia mfumo huu ambao Mheshimiwa Rais ameagiza nchi nzima wakulima wasajiliwe. Sisi agro dealers ndio tutakaokwenda kuwafikishia kule kulingana na jinsi tulivyosajiliwa. Lakini sisi agro dealers tuna changamoto zetu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, tulishakaa naye mwezi wa 12 tarehe 18 2021 kwamba anakwenda kumaliza tatizo letu.
La ruzuku ya pembejeo 2015-16. Itatusaidia sisi kuyafikia makampuni ya mbolea na kuweza kununua na kufikishia wananchi. Sisi tuko tayari. Hii ni ajenda ya mama, jambo la mama ni jambo letu. Kwa namna ya pekee kabisa pia ni shukuru TFRA, wanatushirikisha vizuri. Hata hapa leo wametualika wao. Tumefanya vizuri, tumekuja na tumefurahi na tunaona kweli serikali wana mipango mkakati wa kuweza kubadilisha hali ya kilimo nchini, na sisi kama wasambazaji wa pembejeo tupo tayari.
Makampuni mbalimbali yanayohusika na usambazaji na uingizaji wa mbolea nchini Tanzania nao waliweza kushiriki kwenye maonyesho mwaka huu wakiwa sambamba na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA. Wawakilishi wa makampuni hayo wanazungumzia namna ambavyo wamekuwa wakifanya shughuli hii ya uingizaji na usambazaji wa mbolea na ubora wa mbolea walizokuwa nazo.
Kwa mwaka huu wa msimu wa 2022 tumewaletea wakulima bidhaa bora sana za kupandia. Nafahamu wakulima wengi walikuwa wamezoea kutumia DAP kama mbolea ya kupandia, lakini ni kweli ni mbolea nzuri, lakini tulichokifanya sisi kama kampuni tumeboresha zaidi kwa kuweka madini zaidi ya sulfa na zinc ambayo yamepungua kwa kiasi kikubwa kwenye udongo wetu. Hivyo tumetengeneza mbolea inaitwa Panda Plus. Panda Plus ni kwa ajili ya kupandia, ina virutubisho sawia ambavyo vinafaa kufanya mmea uwe na afya nzuri, lakini utengeneze shina liwe imara na mzizi uimarike vizuri. Sambamba na hayo, tunafahamu kwenye habari ya mbolea za kukuzia kuna changamoto ya mbolea kupoteza virutubisho vyake kwa njia ya hewa. Mtu anafahamu mbolea ukiacha tawazi inapoteza nguvu. Tutafanyeje kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho kiko kwenye mfuko kinabaki salama kwa ajili ya mmea uweze kukipata kiusahihi? Tumeleta mbolea nyingine kwa teknolojia mpya inaitwa Kino Plus, lakini Kino Plus tulichokifanya tumeichanganya na madini ya sulfa kulingana na udongo wetu ulivyopungukiwa madini ya sulfa, hivyo kuifanya ni mbolea bora kabisa kwa ajili ya kukuzia mazao mbalimbali ya nafaka, lakini pia na matunda mbalimbali. Ni kama inavyoonekana hapa ni Kino Plus S ambayo imechanganywa, lakini pia imewekwa kimelea kinaitwa Agrotain ambacho kinadhibiti upotevu wa nitrogen kwa njia ya hewa. Hivyo mtumiaji akitumia Kino Plus anaenda kupata matokeo makubwa zaidi kuliko akitumia urea za kawaida. Nadhani ni nambari moja mbolea sasa hivi ya kukuzia sokoni. Kino Plus ni mbolea ya kukuzia ambayo imeboreshwa kwa kuwekea kimelea kinaitwa Agrotain. Agrotain ni teknolojia ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 100 sasa hivi sokoni, hususan kwa wenzetu huko Marekani. Wanaitumia kwa ajili ya kudhibiti upotevu wa virutubisho vilivyopo kwenye mbolea visipotee kwa njia ya hewa, ili mkulima akinunua mbolea yake ikaende kufanya kazi kama inavyotakiwa ifanye kazi na sio kupotea kupitia njia za hewa. Sambamba na hivyo, tumeleta mbolea nyingi za kuzalishia. Wakulima wengi walikuwa wanaamini kwamba mbolea ya kawaida ya Keni ina madini ya calcium special kwa ajili ya kuzalishia na kuboreshea matunda. Lakini ukiangalia kwenye mfuko wa Keni hamna asilimia yoyote ambayo imetajwa kwenye upande wa calcium wala potassium. Hivyo tumeleta mbolea mpya sasa hivi, moja inaitwa Calcibo, ina madini ya nitrogen, calcium na boron ambayo inasaidia kuhakikisha kwamba mmea wako unakuwa na uzaaji mzuri wa matunda, lakini pia hata maua yasiweze kudondoka, hata matunda yasiweze kudondoka. Sambamba na hilo, kuna mbolea nyingine tumeleta inaitwa polysulphate. Kuna wale wakulima wetu ambao hawataki kutumia mbolea zenye kemikali, wanataka walime kilimo cha organic. Tumeileta hiyo mbolea polysulphate special pia kwa ajili ya wakulima wetu hao ambao wanalima kwa namna ya organic. Ina virutubisho vingi ikiwemo sulfur, kuna madini ya calcium, kuna madini ya potassium, lakini pia kuna madini ya magnesium. Sambamba na hiyo hiyo mbolea mkulima wa kawaida pia anaweza kaitumia kwa ajili ya kuzalishia mazao mengi mbalimbali na ikaleta ufanisi mkubwa kuliko mbolea hizi za kawaida ambazo wakulima wamezizoea. Kiufupi, sisi kama kampuni ya ETG tunasema kwamba mkulima akikua na sisi tunakuwa. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunaongeza tija kwenye uzalishaji wa mkulima wetu kwa mazao mbalimbali kwa kutumia teknolojia za kisasa zaidi ambazo zinaleta tija kwa mkulima na kwa gharama nafuu kabisa.
Sisi kama Kenfeeders tumejikita zaidi kuwafikia wakulima, kuwapa elimu mbalimbali kuhusu mbolea, hasa kutumia hizi mbolea zetu za Foliar Booster. Mpaka sasa hivi tumewafikia wakulima wengi na tuko mikoa yote. Na mwaka huu huko nyuma tulianza na booster, nafikiri watu wa TFRA wanaifahamu, lakini baadaye tukaona kwa nini tusimpe mkulima package nzima kwa ajili ya virutubisho vya kilimo. Tukaja na Ken Mavuno. Hii element ambayo ni trace element ambazo zinapatikana kwenye udongo. Kwa hiyo mkulima anao nafasi sasa ya kupata kiwango cha nitrogen ambacho ni cha kukuzia, lakini baadaye akapata pia phosphorus kwa ajili ya kuimarisha mizizi na kutengeneza kijani cha mmea kwa wale wa mboga mboga. Lakini baadaye sasa wakati wa maua NPK ina uwezo wa kumpa mkulima chakula kingi, ndio maana tumeibrand tumeita Mavuno kwa ajili ya kupata chakula kingi cha mmea. Kwa hiyo tumewafikia wakulima kabisa wa kawaida kwa kiwango kikubwa, na mpaka sasa hivi asilimia 80 wakulima wengi wamepata kuijua mbolea yetu. Tunaishukuru serikali kwa kuona mpango wa kutoa ruzuku hasa kwenye mbolea. Na niwaambie tu watu kwamba hichi kiwango ambacho kimetolewa zaidi ya bilioni 150 kwa ajili ya ruzuku kinatunufaisha wakulima, lakini pia kinanufaisha hata wateja wetu, kwa maana kwamba ita reduce mbegu bei ya mbolea, kwa sababu pia ni malighafi ambazo na sisi watu tunazitumia. Kwa hiyo tutaipata kwa kiwango kizuri na itanufaisha wakulima na wataenda mbele. Kwa hii ajenda ya 10-30 ambayo tunapambana nayo sasa hivi, at least kwa mwaka 2030 kilimo kio kimekuwa kwa asilimia 10, basi kwa hii ruzuku ambayo serikali imetoa tuna imani kwamba sasa tutapata mazao mengi, kwa sababu wengi watashawishika kuingia kwenye kilimo na watatumia mbolea zetu na tutafika kwenye asilimia 10 ambayo serikali imekusudia mpaka 2030.
Tenda zote zilizotangazwa katika mbolea za kupandia ni kampuni ya OCP ndiyo ambayo iliweza kusambaza mbolea kwa Tanzania nzima. Kwa nini OCP? Ni kwa sababu duniani ndio kampuni inayoongoza kwa uzalishaji wa mbolea za kupandia na ndio kampuni inayoongoza kwa kuwa na reserve kubwa ya madini ya phosphate. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wakulima na Watanzania kwa ujumla kwamba mbolea zipo na zipo za kutosha. Na kwa mwaka huu mbolea ambazo tumefanyiwa utafiti na zimekwisha pendekezwa, mbolea ya NPS Zinc, mbolea ya NPS Boron, NPK 14 23 14, NPK 11 22 21, mbolea zote hizo zitapatikana na kwa wingi. Na nafahamu kwamba kuna zoezi kubwa la ruzuku mwaka huu kwa wakulima. Naomba niwahakikishie kwamba kampuni ya OCP imejipanga na iko tayari kushiriki katika ruzuku kwa mbolea zote. Na hivi tunapozungumza sasa hivi tumeanza mchakato wa uingizaji wa mbolea. Lengo letu kufikia mwezi wa 9 mwishoni tutakuwa tuna tani takriban 100,000 tayari kabisa kwa ajili ya kushiriki katika zoezi la ruzuku. Ofisi kuu iko Dar es Salaam, lakini kila mkoa tuna godown. Kila mkoa tuna godown na tuna mawakala takriban 400 katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu kabisa wakulima kwamba mbolea zitapatikana za kutosha na kwa ujazo tofauti tofauti, kilo 5, kilo 25 na kilo 50.
Bwana Michael Sanga ni kaimu meneja wa TFRA wa Nyanda za Juu Kusini. Hapa anaelezea namna ambavyo mkulima anaweza akapata tija pindi ambapo atafanya matumizi sahihi ya mbolea shambani kwake.
Mbolea ina vyanzo mbalimbali. Kwanza inaanzia kwenye kiwanda ambako inatengenezwa, lakini kwa nchi yetu tuna viwanda vya ndani, lakini pia kuna mbolea ambayo tunaingiza toka nje ya nchi. Kwa maana nyingine ni kwamba tuna mbolea kutoka vyanzo viwili, kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo mbolea kutoka katika chanzo chake, aidha kutoka bandari ya Dar es Salaam au kutoka katika viwanda vya ndani, inaanza kupokelewa na wasambazaji ambao baadaye wanamuuzia mfanyabiashara mdogo ambaye ndiye anamuuzia mkulima moja kwa moja. Na mkulima akishalima ndio tunapata chakula kwa ajili ya usalama wa chakula wa nchi pamoja na kuuza nje ya nchi kama kwa ajili ya kujipatia fedha za kigeni. Kwa maana hiyo, swala la matumizi ya mbolea katika nchi yetu, hasa matumizi sahihi ya mbolea, ni swala la kulizingatia sana, ndugu wakulima. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwasihi wakulima, jamani, tutumie nafasi ambayo tumeipata ya kununua mbolea kwa gharama nafuu, tuzalishe kwa wingi, kwa maana ya kutumia mbolea kwa usahihi, ili tuweze kuikomboa nchi yetu kwa maana ya kupata fedha za kigeni, lakini pia usalama wa chakula kama nchi. Kwa hiyo tusipotumia mbolea tunakuwa tunahatarisha usalama wa chakula vile vile. Kiujumla, tija ya uzalishaji wa nchi yetu bado iko chini kwa mazao mengi, lakini mabadiliko yapo. Kuna maeneo ambako wakulima walielewa kwamba nini anatakiwa kufanya ili aweze kuzalisha kwa tija na matokeo wameyaona. Kwa hiyo hao ndio tunawatumia sasa kuwafundisha wakulima wengine kama mfano. Kwa sababu wakati mwingine kuona ni kuamini. Mkulima anapenda sana kuona zaidi. Kwa wale ambao wameshuhudia na kuona kwa macho yao, wanaamini kabisa kwamba kumbe kweli ukitumia mbolea kwa usahihi na kuweka mbolea kwa kiwango kinachotakiwa, Unavuna mazao mengi. Kwa lugha nyingine ni kwamba badala ya kuvuna pengine tani 3 kwenye ekari moja, watu wanavuna mpaka tani 7-8 kwa baadhi ya mazao. Kwa unakuta tujikite kwenye kuzingatia zaidi ushauri ambao tunapewa na wataalamu ili tuweze kuvuna kwa kiwango ambacho kinatakiwa na hatimaye kilimo chetu kiwe na tija. Hatua ya kwanza ya kufanya matumizi sahihi ya mbolea ni kutambua hali ya udongo. Kwa maana ya kwamba udongo wakati mwingine sio kwamba unakuwa una virutubisho kabisa, vinakuwepo. Ukishapima udongo wako na kujua una virutubisho kiasi gani, kazi yako ni kuongeza hivyo ambavyo vinakosekana. Kwa maana hiyo, hatua ya kwanza ambayo nataka niwasihi pia wakulima wetu wawekeze kwenye kujua udongo wao una hali gani, wayatambue mashamba yao, na tunashukuru kwa serikali kwa kutoa vipima udongo kwa mabwana shamba. Sasa hivi huduma zitakuwa zinapatikana katika maeneo mengi ya nchi. Kwa hiyo chonde chonde, kapimeni udongo, mjue hali ya udongo na hali gani, alafu ndipo mpate ushauri ni aina gani ya mbolea muweke na kwa kiasi gani.